Inategemeana, akiendelea kunifuatilia na jambo anasingizia, inatakiwa lifuate mkondo wake kisheria.
Kwa mfano mtu amekuja akajenga kwako kwenye kiwanja chako, unaweza kumfanya nini?
Hapo penye mnachimbana.
Unashimbana tena wakati ungetakiwa muombe kwa Mungu.
Hapana, uwanja ni mwingine. Uwanja ni mwingine kabisa. Pale maana pale amekutoa uhai. Huwezi kumwacha kwamba nenda kwa Mungu, hapana. Penye lazima muende sehemu husika.
Sasa utaendaje wakati unatakiwa kumwomba Mungu aweze kusaidia ili kusudi aweze kumtoa huyo jamaa?
Hapana, kumsamehe ni lingine. Kama mfano lile la kutukana na hilo na kumsamehe, lakini kuja kujengea kwenye uwanja hapana, penyewe na wewe unaweza kumwombea hata kwa Mungu, lakini unaenda kuchimbana mbele kwa mbele, kwa mbele ya haki.
Mbele ya haki. Kiongozi, mtu amekuja kujenga kwako, unaweza kumwombea kwa Mungu?
Yaani hapo inategemeana kwamba anapodai kwamba uwanja wa kwake, kwa sababu niliponunua hati zote inakuwa nazo. Inatakiwa na mashauri nakuwa nao. Kwa hiyo hapo lazima sheria ifuate mkondo wake na haki lazima nipate. Labda kifosi kwa vingine tutaenda hivyo wanavyovitaka kwa sababu mbinu ziko nyingi.